Kinachoendelea hapa, wamefuata mwili wa marehemu uko hospitali Bugando, tuusafirishe kuupeleka Musoma. Lakini sasa tatizo lingine ambalo limenikumba hapa linanichanganya na akili, kuna mtoto wa marehemu mkubwa alikuwa anaishi na huyu mama huyu marehemu, lakini yule mtoto mpaka sasa hivi, jana wamemleta hapa usiku, sijui saa 7 za usiku, saa 8. Mtoto amechanganyikiwa, yani mtoto anatukimbia, anakimbia hadi hata mama yake mzazi. Mpaka sasa hivi huyo mtoto hatujamuona, aliondoka hapa na nani? Wakasema wazi kwamba atamleta kesho asubuhi, lakini mpaka sasa hatujamuona huyo mtoto. Na sasa hivi tunategemea gari muda wote ikifika hapa muhimu tunaondoka. Unaona sasa, je, tukiondoka huyo mtoto atapatikanaje?
Labda ni kwa nini unaambia kwamba wanamkatalia mtoto wako, mjukuu wako?
Yaani hamna sababu yoyote. Mimi sijui sababu kinachosababisha wanamkatalia.
Labda ulishawahi kuongea na upande wa pili na ukajua sababu ni ipi?
Yaani kila wanavyomfuata wanamkatalia mtoto kwamba muacheni tu akae atakuja. Mwacheni tu akae atakuja. Ndio jana kuna mwandishi mmoja ameenda pale akang'ang'ana kang'ang'ana, ndio akaja hapa akatufungulia mlango, ndio tukaingia humu ndani, akaja na huyo mtoto. Akasemaje, sasa Washirafu baki hapa, huyu namfahamu nani, bibi kizaa baba, na huyu hapa ni mama yangu, na huyu hapa ni bibi kizaa mama. Kwa hiyo bakia nao hapa, kesho endo mzike baba yako mtarudi. Akasema mimi hapa sibaki, labda mimi kubaki hapa mnifuatie yule mama, yani dada yake na marehemu, mniletee ndio nikae naye humu ndani. Sasa hapo katikati kuna nini jamani? Mimi najiuliza, yani nimeshindwa hata
Mlango ulifunguliwa saa ngapi na hali ilikuwaje ndani baada ya kuingia?
yani mlango ulifunguliwa muda wa saa 8 za usiku. Lakini hali yenyewe ilikuwa tu ni ya kawaida.
Labda marehemu Saidi ni mtoto wangapi kati ya watoto wako?
Ni mtoto wa tatu.
Una watoto wangapi?
Walikuwa watoto watano, sasa hivi wamebakia 4.
Labda kwenye kumbukumbu yako ya maisha na Saidi ni kipi ambacho unakikumbuka ulikuzungumza naye kabla ya kifo chake?
Yaani kabla ya kifo chake mimi alitoka kisiwani, maana mimi naishi Musoma. Alivyotoka kisiwani akalala hapa kwa alitoka kisiwani akafika hapa. Baada ya kuwa amefika hapa aliibiwa mu TV, mke wake akampigia simu wazi kwamba tumeibiwa TV. Akasema ngoja nifanyeje, nifanye utaratibu wa kuja. Alivyofika hapa wakafuatilia huko polisi, wakarudi, wakafika sijui wakaangalia kuna TV alikuwa nazo mbili, kubwa na ndogo. Kubwa ndio walichukua. Baadaye ndio akafanyaje, wakatoa TV ile ndogo chumbani, wakakaa na mke wake hapo sebuleni hadi muda wa saa 7 za usiku. Ilipofika saa 7 za usiku akafungua mlango akatoka uani. Alivyotoka uani akaona kitambaa kimefungwa kama sanda, unaona kimefungwa cheupe. Akasemaje, hiki ni nini? Akaenda kukishika. Alivyokishika akazimia. Alivyozimia mke wake akapiga simu kwa baba yake. Baba yake muda huo huo ameshapata mganga, akaja naye hapa ikiwa saa 8 za usiku alivyonieleza. Akafika akamtengenezea madawa, akazinduka. Alipozinduka asubuhi yake ndio akanipigia simu, ilikuwa muda wa saa 4 za asubuhi. Kaniambiaje mama, akanieleza hivyo hivyo nilivyoeleza. Akasema, nikamuuliza, nikamwambia sasa vipi mwili wako unajisikiaje? Anasema mwili wangu kidogo unafuu umo, lakini bado sijisikii vizuri. Ila mganga bado anaendelea kufanya nini, kunifanyia madawa. Nikamwambiaje, je, nijitahidi nije? Akasema mama, we kaa tu, nitakusumbua maana hali ya sasa hivi ni mbaya. Kaa tu, nikijisikia vibaya nitakujulisha. Basi kwa kweli akakata simu na mimi akamaliza ndani ya siku 3 akanipigia tena simu. Nikamuuliza vipi unaendeleaje? Akasema mimi najisikia vizuri lakini mwili ndio hauna nguvu. Wamekuja hapa nyumbani wamemwaga madawa humu ndani, wamesafisha eti mji, wametengeneza mji. Ametengeneza mji. Kwa hiyo sasa we unavyojisikia hali yako vipi? Akasema najikaza kaza tu hivyo. Nikasema basi mimi ukiwa unaniambia hivyo mimi nitajitahidi nifanyeje nije. Akasema we usije. Yaani nimekwambia usije mama. We nikisha kwambia tu unakuwa na papara nyingi. Unaona? Ndio hivyo. Ndio ikawa mwisho kuongea naye mpaka kupata tukio wazi kwamba amefariki.
Labda Saidi alikuwa ni mtoto wako aina gani kwenye maisha yake ya kawaida aliyokuwa anaishi na watu? Alikuwa ni mtu aina gani?
Alikuwa ni mtu tu wa kawaida kama binadamu wengine, alikuwa hana tatizo lolote. Mimi ninavyomuelewa mwanangu.
Okay, baada ya kuoana na mke wake huyu ambaye naye pia amepoteza.
Maisha. Kuna matatizo ambayo aliyaripoti kwako pengine ya kifamilia yao?
Mimi kwa kweli hakuwahi kunipa taarifa yoyote wazi kwamba wamekosana mke wake, maana kwa kila mara tulikuwa tunawasiliana nao wanacheka vizuri, tena walikuwa yani wanaelewana vizuri tu, unaona. Kwa hiyo hajawahi kuniambia wazi kwamba labda mama hili na hili, kwa kweli siwezi nikaongea jambo la uongo.
Okay, mama,
Mimi maelewano yao yani maelewano ya kule na kwangu mimi kwa kweli yalikuwa ni mazuri, maana mimi niliingia hapa siku ya Jumapili nikafikia kule msibani, walinipokea vizuri tu, tena wamenichangamkia kabisa, naona. Na mpaka sasa hivi hata jana tulikuwa tunaongea na nani baba mkwe wake, tunaongea naye vizuri tu, naona. Sasa la kushangaza, yule mwanamke alikuwa ametoa mahari na amefunga ndoa, lakini kawaida ya kimila cha kwetu sisi, yani yule mwanamke angenipa mimi mwenyewe nikamzika na ndugu zangu, lakini tulivyoenda kumuomba akakataa. Sasa la kusikitisha, sisi hapa tumeshajipanga na sanda tumeshakamilisha kila kitu. Sasa na yeye anatoka nyuma eti ana sanda yake aende amzike mtoto wangu. Sasa mimi hilo sitaki, ananitafuta nini?
Azike mtoto yupi sasa?
Kijana wangu si ndio tunamsafirisha leo, marehemu wangu huyo.
Kwa mpaka sasa sanda anayo huko.
Anaye huko huko nani hospitali, ila nimempigia mtoto wa kakaangu yupo, nikamwambia usipokee hiyo sanda na usiiguse. Yeye wa kwake amemkatalia. Kwa nini mimi anakuja kuniingilia na mimi wa kwangu?
Kwa mama, kwani utaratibu ulitakiwa nyie mumzike yule na sanda? Nyie mlipeleka sanda kwa mwanamke?
Sisi tuliwaomba kawaida yetu. Yaani tuliwaomba, jamani tunaomba mke wetu tufanyeje? Twende tumzike sisi wenyewe, maana yule ni mke wetu, hata msiba ungefanyikia hapa. Lakini akakataa kata kata, akasema mimi mtoto wangu ni Muislamu na mzika mimi mwenyewe.
Sasa nyie mlikuwa mjanunua sanda hadi wao kuamua
Sisi wala tulikuwa hatujanua sana, maana tulienda kuomba mwili wa marehemu, wangeturuhusu ndio tungejipanga tukanua sana tukamzika.
kwa sasa hebu tuambie nini msimamo wa familia yako?
Mimi msimamo wangu wa familia uko vizuri tu, maana ungekuwa labda una matatizo na tumaini usalama usingekuwepo.
Yaani msimamo juu ya mtoto wako sasa ambaye pengine mnahitaji kwenda kumstiri.
Juu ya kumzika mwanao.
Msimamo uko tu vizuri.
Yaani nini ambacho mtakisimamia, kwa sababu inaonekana kuna pande mbili zinavutana kumzika huyu mtoto. Yaani tunazungumzia upande wako sasa ambaye ni mtoto wako pengine
Mimi yani upande wangu tumejipanga kabisa wazi kwamba tunamzika mtoto wetu. Yani hamna tatizo lolote wala hamna mapungufu yoyote.
Labda kupitia hali hiyo sasa umeshaenda polisi kuripoti kwamba kuna upande wa pili unataka kukatalia nani, unataka kuzika mtoto wako.
Sijataarifu kwa kweli. Yani tunapata sasa hivi simu kutoka huko hospitali. Ndio yule kijana akaniuliza, shangazi, je, tupokee sanda? Nikasemaje sanda imeshanunuliwa, usipokee. Yeye amekatalia wa kwake. Kwa nini alete hiyo sanda?
Asante mama bibi, asante.
Yaani ni wakorofi sasa, wanataka kuzika walimuoa huyo.
Alafu wametufungia nje tangia nimetoka Musoma, yani jana ndio tumefunguliwa mlango saa 8 za usiku. Tumeshinda hapo nje, yani walitukuta hata tumeshaanza kutandika hapo nje, wengine wamelala, wengine tulikuwa bado tunaongeongea hapo, maana tulikuwa tunasubiri wageni wengine walikuwa wanatoka Dar es Salaam. Unaona? Saa 8 ndio huyo mama akaja hapa akatufungulia, akaja na huyo mtoto. Mtoto anakuja naye, mtoto anatuogopa. Kuna nini hapo katikati? Kwa nini mtoto aniogope? Na huyo mtoto mimi yani huwa natembelea hapa sana. Nikiingia hata nikimkuta baba yake hayupo ananipokea vizuri. Na ameishi hapa na mama wa kambo kwa mapenzi mazuri tu, wengine walio toka ndio akamuoa huyu wa miezi 5 huyu aliyomuoa huyu. Yangu ndio haya.
Asante sana.
fika hapa mlifanya nao mawasiliano familia kule kuja kuwafungulia?
Yaani tulizunguka mno. Yaani tulizunguka mno. Tangia yani nilivyoingia, nilikuja siku ya Jumapili nikafikia kule msibani. Baadaye ndio nikasemaje, jamani, si huyu marehemu bado utaratibu wa kuzika bado. Sasa tuendeni kule kwa marehemu nani, kwa kijana wangu tulikuwa haijaeleweka wazi kwamba amekufa au yupo. Unaona? Sasa ndio akasemaje, ile nyumba wamefunga. Kawaambiaje, si watupe ufunguo. Ile nyumba haifunguliwi. Kuna kabinti kengine hivi sijui nika dada yake na marehemu. Anakataa kata kata, anasema wazi kwamba sitaweza kutoa ufunguo na hii nyumba haifunguliwi. Unaona? Basi tukawa sasa sisi tunakuja tunalala hapo nje, tunalala hapo nje. Ndio hivyo.
Pengine unaweza Tuambie kidogo kama mama, mtoto wako alikuwa na ukorofi wowote ambao pengine unaweza ukawa unachangiza na hiki kisa?
Ukorofi hamna. Yaani walikuwa wanaishi tu vizuri. Mimi sijui katikati hapo kilichowachanganya ni nini. Wenyewe ndio wanajua.
Okay, pengine mke wako, mtoto wako pengine alikuwa anaishi na familia zingine, kuna matatizo ambayo ulikuwa ukiyaona au limetokea baada ya kumuoa huyu mwanamke ambaye naye pia amefariki?
Mimi kwa kweli sikuona tatizo lolote kwa wanawake wengine, walikuwa wanakorofishana tu vizuri, wanaachana kwa mapenzi mazuri. Yaani hata nikikuonyesha wako humu wengi tu wake zake. Unaona, na amezaa nao vizuri tu, lakini walikuwa wanakorofishana wanaachana vizuri. Sasa sijui wenyewe wamevurugana nini hadi akafikia hatua wajiue hivyo. Mimi sijui.
Wewe taarifa za kifo cha mtoto wako pengine ulizipokea kutoka wapi?
Nilizipokea kutoka kisiwani huko anakofanyia kazi, maana kuna mtoto wa kaka yangu ndiye alikuwa anafanya naye kazi huko. Ndiye alinipigia simu ikiwa saa 7 za usiku, nimelala nikiwa Musoma. Nikasikitika sana, nikasema hivi kweli? Yaani nikashikwa kama mshangao wa aina fulani hivi, nikasema mbona huyu mtoto huyo tabia hiyo huwa hana ya kushikashika masilaha, amekuwaje? Ndio hivyo baba.
Pengine sasa hali ikoje kule nyumbani Musoma baada ya kumpoteza kijana?
Na yani hadi wanasikitika, na mpaka sasa hivi mji wangu umejaa watu. Wanasikitika sana kwa kweli. Yaani wanasikitika mno. Na wanasikitika kweli.
Okay, ulivyoenda kule msibani Kirumba walikupokeaje kama?
Walinipokea vizuri. Walinipokea vizuri. Kurera wangu huyo wa kiume akanichukua akaniingiza mle ndani kwa mke wake, tukakaa naye mle. Yani nilikuwa vizuri tu. Sasa ukorofi umekuja hapo, huyu mtoto wanakatalia mara ufunguo, mara mtoto.
Okay, pengine wito wako ni nini sasa kwa familia ya upande wa pili? Wito, ushauri wako kuhusiana na kinachoendelea.
Mimi kwa Hassan kwa kweli, mimi naomba yani tulivyokuwa tunaelewana vizuri tuendelee kuelewana hivyo, lakini wasijaribu kunichokoza chokoza. Naona.
Basi asante sana.
Aya.